Roho za mafuatilizi sio roho za kifamilia. Kuna roho za kifamilia kwa sababu mtu anaweza akawaza akasema, mbona hii inafanana na ile ya Abraham na Isaka na Yakobo. Huyu alikuwa tasa na utasa na utasa. Mimi sizungumzii hicho. Zile ni roho za kifamilia zinafuata familia. Hapa ninazungumza roho za mafuatilizi ambazo mkuu wao ni Ibilisi aliye hasi kuliko Mungu. Ni mkuu wao. Roho za mafuatilizi tafsiri yake nini? Roho za mafuatilizi maana yake ni hali ile ambayo inakusukuma ndani yako na kujikuta unatoa taarifa zako pengine kwa mtu mwingine ukidhani atakuwa na msaada kwenye maisha yako. Kutoa taarifa zako binafsi kwa mtu mwingine, pengine unazitoa hizi taarifa zako binafsi kwa upendo kabisa bila mawaa, lakini huyu anayezipokea hizo taarifa ndani yake amebeba roho ya mafuatilizi. Nimeeleweka kitu nimesema? Nimesema hivi, unaweza ukatoa taarifa zako kwa mtu ukifikiri unaongea na mtu sahihi ambaye anaweza akakusaidia pengine kwa kile ambacho unakieleza kwake. Ndani yake amebeba roho za mafuatilizi. Kwa kadri unajieleza, kwa kadri unamfungua ufahamu apate kukushughulikia sawa sawa. Ngoja nikwambie, roho hizi za ufuatiliaji, za mafuatilizi, zinahitaji vitu viwili muhimu sana. Namba moja, vinahitaji hekima ya kimungu. Namba mbili, vinahitaji ufahamu uliotukuka. Vinahitaji vitu viwili muhimu sana, wisdom, understanding. Vinahitaji wisdom and understanding. Vinahitaji hekima ya kimungu na ufahamu. Ndio maana Yesu hakumwambia achana na mimi, achana na mimi, nitakuponda, achana na mimi, niache, nitakuzingua, niache. The wisdom of God was there. Hekima ya Mungu ilikuwa pale. Akasema hapana, kwa kuwa mtu haishi tu kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Ina maana Yesu alijua wazo, alijua kabisa huyu jamaa ile siku Mungu ananitangaza alisikia. Kwa hiyo mimi hakikunisumbua kwamba amesikia. Yaani unisikilize vizuri. Yaani kuna mtu anatamkiwa unabii inabidi aukatae kwa sababu anaogopa waliomzunguka. Yesu hakuogopa waliomzunguka, aliuchukua unabii wake. Alafu akajawa na hekima ya Mungu ndani yake na ufahamu. Kwa hiyo mwenye hila na wivu alivyokuja akamwambia, no, imeandikwa mtu aishi kwa mkate tu. Haleluya. Ikiwa mtu atakuja atasema, mwanangu, pastor ametabiri, anasema 2025 unanunua Prado. Unamwambia mtu haishi kwa mkate tu. Usiongeze neno, usijazie neno, wewe usijifanye kimbelembele mjuaji. Ishi hapo. Mtu aishi kwa mkate tu. If you want to go far, kama unataka kwenda mbali, don't expose. Mtu aishi kwa mkate, inatosha. Unajua anaweza akakufuata akakushika mkono pembeni. Salo, hivi mtumishi alikuwa anasema nini? Mbona mlikuwa mnacheka na mtumishi? Mnacheka kweli, mmecheka kama nusu saa, mimi nawasikiliza tu. Hasa kwani tukicheka kuna shida gani? Monitoring spirits, roho za mafuatilizi.
Kuna kitu anataka achokonoe, akuchokonoe, alafu na wewe unaona kwa sababu na busara, na wewe unajiacha, unasema Bwana, ni kama pasta aliona bwana, nina milioni 10, kwa hiyo hapa zimebaki tu milioni 20. Ngoja nikwambie, na zile milioni 10 zitapukutika.